Kuna vipindi gani vikubwa vya show Tanzania? XSL, XSL, si ndio?
Muda huu
The Throne, The Switch. Pale EFM ni nini?
sifahamu kidogo, unajua.
Transformer, right? Transformer, eh? Ya kina Johnny Joe ile.
Ah, okay.
Transformer, eh? I think Transformer. Okay, The Throne.
Jambo zuri. Ni vipo?
Show kubwa.
Ah, unaona nitajia vipindi, nilikuwa najiuliza.
Oh, ina maana uko huzifuatiliza show, ha?
Eh? Ah, no. Mi kama Lil Wayne.
Lil Wayne anafanya nini?
Lil Wayne anakuambia simsikilizi, sikilizi nyimbo za mtu. Mimi nasikiliza nyimbo zangu na focus kuwapa mashabiki kitu bora.
Kwa wewe hujui kipindi anachofanya Tambo. The Switch.
Kinaitwaje?
Johnny Joe anafanya the Transformer, I think.
Ah, sasa muda gani nafanya?
Red, Kenneth the Remedy inaitwaje? XSL, eh? Na kina Mina Allen Safi.
Ah, okay.
Usikilize vipindi vya wenzio.
Hapana, nitakuwa muongo, nitakudanganya. Nilikuwa na
Hakuna kitu cha kusikiliza au ni nini?
eti hakuna kitu cha kusikiliza. Ah, yani unajikuta kwa sababu
Yes, kwa sababu ili upate wewe umeniambia unanisikiza mimi. Why unafolea recap?
of course sina kwa sababu kuna kitu ndani yake. Yaani ukiona mimi nakusikiliza. Kwa mfano, kwa nini nimekutajia baadhi ya watangazaji ambao wamefanya makubwa kwenye industry? Kwa sababu walifanya makubwa na wanastahili kupewa pongezi na heshima.
Okay.
Unaelewa, walileta kitu.
Okay.
Unaelewa vizuri? Unapomtaja sijui Bidazi, unaona kabisa alikuwa king kwa muda wake amefanya vizuri and no, yani kila mtu anajua, no doubt.
Yes. Muda wake. Hakuna doubt.
Muangalie Millardayo, utaona kabisa mpaka juzi wamemtaja kama mtangazaji ambaye anafuatiliwa zaidi, of which ni kitu sahihi wala hakuna kupinga.
Yes. Skywalker,
Skywalker mwangalie brother, way back toka yuko Musoma Victoria kuja RFA, anakuja sijui Bongo5 hapa, alishafanya dizi mpaka leo anamiliki media yake, no doubt.
Disney, yes. Media yake. Kuna Jabir.
Salama Jabir, angalia, yani ni watu ambao Jabir Saleh.
Kuna Salama lakini kuna Jabir. Jabir Saleh au afanye burudani.
Ah, sina mpango.
Akina DJ Warungu
Kaka.
ameshinda tuzo mbili jana Nigeria.
Ah, kaka.
Okay. Yaani kaka unamaanisha nini?
Yaani ninachosema kaka, hebu tuishie hapo.
Ah, okay.
Unaona watu waliokutajia wana vitu vyao. Then narudia tena kwenye hii generation hii. Unaiona hii generation? Na nikiongea hii generation watu wanielewe. Yaani nizungumze na watu wanielewe.
Hebu angalie pale. Tajie watangazaji ambao wewe unaona kabisa wana future nzuri kwenye upande wa burudani Tanzania.
Mimi watangazaji wangu bora ni wale wale wa siku zote. In general au generation.
Achana na acha no, generation hii.
Ah, generation hii.
Yep.
Sasa generation hii tayari kidogo. Generation hii kuna mtu anaitwa, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Pure Magic.
Pure Magic.
Yuko East Africa.
Okay.
Ana kitu kimzingatia. Anafanya Planet Bongo. Kennedy ameshakuwepo sana, sitaweza kumpa hiyo nafasi sana, but ni mtu mnoma sana.
Yes.
Alafu kuna jamaa anafanya kazi, anafanya wapi pale? Yule dada anaitwa Noe the Future.
Know the future.
Unaona mimi napokutajia watu na hao watu wametoka mkoani na wako mjini hapa.
Know the future.
Noe yuko sasa hivi yuko Bongo FM pale.
Binti.
Ya binti mmoja mkali sana ukimzingatia na kitu. Unaelewa vizuri? Na alikuwa CFM Dodoma, sasa hivi yuko town hapa.
Okay.
Pure Magic alikuwa Singida Standard FM, yuko town hapa na East Africa.
Okay.
Mimi nakutajia vichwa hivyo, kavisikilize, ukivipa nafasi kuna namna. Alafu kuna dada mmoja pia yuko East Africa anaitwa February Mari.
February.
Yuko East Africa na anafanya Planet Bongo sasa hivi.
Alikuwa wapi?
Alikuwa Mbeya Access FM na alomleta pale kwenye ile clip nilikuwa naona wakati wana Manville alikuwa ni Salama Jabir.
Okay.
Ana kitu.
Ana kitu.
Muangalie vizuri.
Wasichana watatu wote.
Wasichana wawili, Pure Magic ni mwanaume.
Ah, Pure Magic ni mwanaume.
Wasichana wawili hao.
Okay.
Alafu nani mwingine? Nadhani ni kuna nani mwingine? Kuna mtu mmoja alikuwa anafikiria sema sasa yeye yuko mkoani.
Haina shida hata kama akiwa mkoani.
Kuna dada mmoja mwingine nimemwacha mimi pale Gold FM. Anaitwa Jojo, ni mbaya sana.
Jojo.
Zao langu kabisa. Na sio kama nimemchagua kwa sababu ni zao langu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na vitu vingi ila hajui kuvipangilia vipi, yani kianze kipi, kifuate kipi, kiishe kipi.
Okay.
Mbaya sana. Siku moja mfuatilie, msikilize. Anapiga, anafanya jingles, anafanya entertainment kama ana akili nzuri.
Okay.
Ni mnoma sana, mtu mbaya, Jojo.
Jojo. Okay, huh?
Umeelewa vizuri. Alafu mwingine ni nani?
Crown hamna pale zaidi yako.
Yani ndio niko nafikiria kwa sababu tunasema niko nafikiria kwa sababu Crown tuko wengi. Sasa wako watu wengi kwa naangalia. Crown kwa hii generation ya entertainment.
Mimi nazungumzia kwenye upande wa entertainment.
Ah, okay. Sasa nadhani yule binti
Hesa au nani?
nani?
Anaitwa nani? Hesa au Lesa?
Unamsema Lesa, Lesa Steve.
Lesa, eh.
Sasa Lesa ni mnyama tu, huwezi kufanisha na hawa vijana. Lesa ni mnyama obvious.
Okay, lakini si ndio na future bado anaendelea kufanya kazi. Sio kwamba kashatoboa. Yaani sio kwamba kashakuwa the giant, unajua.
Sasa Lesa ameshafanya kwa sababu vijana waliokutajia bado damu ni changa, alafu wana njaa.
Ah, okay.
Unanielewa vizuri eh? Yaani nakutajia vijana ambao yani hawa watu ambao tayari kwa mfano kama Lesa umeshamsikiliza sana South Africa sana, yani uwezo wake unajidhihirisha, unaonekana. Natamani tu wape hao madogo ambao unaona kabisa huyu dogo kuna watu wako sehemu kubwa, media kubwa, lakini siku wamechanganyikiwa, siku Mwenyezi Mungu ameshusha baraka zake akampa bwana mdogo, unaenda pale. Ndio kama mimi unavyoona. Yaani mimi nilikuwa naitamani sana hii nafasi ya kukaa ndani na
Mimi okay, sikia, tuache hao madogo, tuje kwenye level yako, kizazi chako hii, wewe level yako hii. Mbona unaona kabisa hawa sawa, kuna sehemu nimewapiga kwa sababu wewe umetaja sababu zako, hakuna mtu anaweza kapinga.
Yeah.
Umetaja package ilivyojaa, producer, script writer, vitu vyote huko wewe, editor, unaelewa?
Yeah. Oh, yeah.
So mimi nataka uniambie wewe nani ambao unaona kabisa ni wanyama, yani kweli kuna vitu wamemiss, sawa, lakini wana kitu yani.
Kuna mtu anaitwa John Jackson.
John Jackson.
Yuko Clouds anafanya XXL, mtu mnoma sana.
Okay.
Kuna kitu mtu mnoma sana. Alafu kuna
Clouds tuna mmoja hapa.
muona bana 16 namba. Tona na kitu sana, madini sana.
Crown mbili. Crown wawili maana pamoja na wewe au na Hesa. Na Lesa, sio Lesa.
Sasa mimi sinajitoa kwa sababu mimi nipo tu.
Ah, okay, sawa. Yaani Crown tunaondoka na watu watatu, si ndio maana yake? Wewe, Lesa pamoja na Tony.
16 namba ni hatari sana.
16 namba, watatu pale Crown, si ndio? Clouds mmoja, twende.
Yeah. Generation hii mwingine ni nani?
Labda mimi naenda kutarajia vituo. EFM. Tunaondoka na nani EFM? Kama hamna, si unasema hamna. Si maoni yako.
EFM kuna mwana anaitwa King Smash.
King Smash. Ah, okay, namjua King Smash.
Nzuri.
Ile anataja top 10 sio ni nini kipindi chake.
Nzuri ya.
Mmoja pale tuna mwingine tunaongeza.
Na basi.
Mmoja. Twende Wasafi.
Entertainment.
Yes, entertainment. Sisi tunadili entertainment tu kaka. Tuko kwenye michezo hapa wala hardware.
Hapana.
Pale hakuna. Wasafi hakuna mtu mmoja, hata mmoja.
Hapana.
Hakuna.
Hapana. Real.
Aya, twende East Africa.
East Africa nimekwambia kuna huyo dogo anaitwa Pure Magic.
Yaani Pure Magic mkali kuliko watangazaji wa Wasafi wa burudani.
Pure Magic mbaya sana nakwambia.
Kuliko watangazaji wa burudani wa Wasafi.
Hujapata nafasi ya kumsikiliza, kamsikilize. Kaka kasikilize.
Usije ukaleta upinzani wenu wa kibiashara wa Kings Music na wa Alikiba na Diamond.
No, afu mimi no, no, mimi nakwambia ule ukweli. No, hamna.
Hakuna, si ndio? Haya, twende wapi? Jirani. Magic?
Magic sifuatilie sana kudanganya.
Okay. Ipi ambayo hatujataja hapa?
Karibu vyote tumetaja.
Haya, okay, taja wengine ambao unawajua.
Nadhani hao tu wanatosha.
Hao tu wanatosha.
Yeah. Hao wanatosha of course. Na huyo ni mimi.
Okay, kwa maoni yako ndio, kila mtu ana maoni yake bwana. Unatoa maoni yako.
Yeah.
Okay. Ulisha kumsikiza Tambwe? Tambwe, Lil Ommy, Johnny Joe. Ulisha kuwasikiliza labda kwenye vipindi vyao hata nyuma, labda Tambwe before ya kwenda Wasafi.
Ah, yes. Sasa Tambwe, mimi binafsi yangu nilikuwa napenda alichokuwa nafanya wakati yuko Times. Hasa kwenye interview.
Okay. Ile ndio unakubali zaidi.
Of course.
Ila ni mnoma.
Unoma wake nauona hapo
Ila kuna kwenye
wakati yuko Times kwenye interview ndio unoma wake nauona.
Ukimtoa kwenye interview?
Hapana.
Hapana. Ila baada ya kwenda Wasafi?
Hapana.
Kuna namna ame drop unamaanisha.
Of course.